Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yani ushuhuda wa Mwokozi wetu Yesu Kristo kuhusu ufalme wa Mungu kuanzia hapa duniani, katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawasawa na jinsi ambavyo neno la Mungu linavyosema. Somo letu la leo ni kutoka Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 14 hadi wa 23. Nitasoma. Naye alikuwa akitoa pepo bubu. Ikawa pepo alipotoka, yule bubu akanena. Makutano wakastaajabu. Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakimwambia, wakitaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo nao ndio watakao wahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume nami, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Mpendwa mtazamaji, kuna ujumbe mzito sana hapa. Tunaona jinsi ambavyo Yesu alimponya mtu ambaye alikuwa bubu, na katika mstari wa 14 tunaweza tukaona taarifa nyingi sana ambazo zimesheheni hapo. Kwanza, pepo bubu alimuingia mtu, na tunajua kwamba kuna mapepo mbalimbali yenye mateso mbalimbali ambayo yanawaingia watu na kuwa magonjwa, lakini watu wakiombewa wanafunguliwa. Na hapa yule mtu akawa bubu. Yesu alimtoa yule pepo, yule mtu akaweza kunena, makutano wakastaajabu. Sasa ilipotokea hapo, tunaona makundi ya watu mawili yakajitokeza miongoni mwa watu. Wengine wakasema huyu anatoa pepo kwa Beelzebuli, yani mkuu wa pepo. Na wengine wakataka ishara, wanataka ishara itokayo mbinguni. Yesu aliwashangaa sana kwa sababu anaona kama watu wasio na ufahamu. Kwa sababu pepo akimtoa pepo mwenzake, sina maana ufahamu wako umefitinika. Kwa hiyo yani wanakosa ile logic, wanakosa ufahamu wa kuweza kuchambua mambo. Najaribu kuwaza maoni haya ya Bwana Yesu kwa sauti kwamba tangu lini mliwahi kuona hata rabi, marabi, walimu ambao walikuwepo hapo nyuma wakitoa pepo au kufanya ishara mbalimbali? Bado tu hamjaona kwamba huyu aliye mbele yenu ni mtu wa tofauti. Mbona nimefanya ishara, yani najaribu kuwaza, yani mbona nimefanya ishara nyingi mbele yenu? Yesu angeweza kuwaambia, nimeponya wagonjwa wenu, nimefufua wafu wenu, nimetoa mapepo, nimefanya ishara nyingi, nimewalisha makutano, nimefanya mambo mengi ambayo mmeyashangaa. Mbona hamtaki kuamini? Mbona mnatafuta sababu?
Mbona mnatafuta visingizio? Nimetuma wanafunzi wangu, wamekemea mapepo mbele yenu, wamefanya ishara mbalimbali. Mliwahi kuyaona wapi hayo? Mliwahi kuyasikia wapi hayo? Lakini tunamwona Yesu aliweza kutoa maneno machache hayo ambayo aliyasema. Haya mengine nilikuwa nawaza tu mwenyewe kwa undani zaidi. Leo mnataka ishara kutoka mbinguni. Mimi mwenyewe ni ishara kutoka mbinguni, kwa sababu hadithi zake na habari zake zilikuwa zimeshaenea. Lakini kwa sababu mioyo ya watu haikuwa tayari kupokea, ndio maana ubishi unakuja. Hata leo, mpendwa mtazamaji, utakuta watu wanakataa kupokea neno la Mungu kwa sababu wanaona ni gharama. Kwa hiyo wamezoea kuenenda kwa namna fulani. Lakini mpendwa mtazamaji, hebu tuende pamoja na Bwana Yesu tuweze kuyakubali yale ambayo anayatenda. Kama neno la Mungu linatujia, tuwe wepesi wa kusikia neno la Mungu. Tusiwe na ubishi katika mioyo yetu, tusiwe na mioyo migumu, kwa sababu hiyo itatupoteza. Ukitaka kubisha kitu ambacho umeshakisikia, utashangaa adui shetani anakupa wazo la kubisha lingine na kukufanya moyo wako kuwa mgumu. Lakini utakapotamani kutaka kujifunza, Mungu atakufunulia na utapata neema zaidi. Kwa miongoni mwa miji yenu wapo wapungao pepo. Najaribu kuona hapa, anasema kwamba basi wana wenu ambao wapo katika dunia hii, wapo wapunga pepo, wapo watu ambao waliwashuhudia au wanawashuhudia katika jamii ile, kama vile ambavyo tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13, tunamuona mtu mmoja pale ambaye alikuwa anapunga pepo, walikuwa wanapunga pepo, wakataka kukemea kwa jina la Yesu ambaye anahubiriwa na Paulo. Hizi habari zilikuwa ni kipindi miaka michache tu baada ya Bwana Yesu kumaliza huduma yake duniani. Kwa kulikuwa na wapunga pepo, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanafanya mambo ya uaguzi, kulikuwa na watu ambao wanafuata hayo mambo mengine ya mapepo mapepo. Lakini Yesu anasema kama mnajua wako watu wa namna hiyo, na mimi ambaye ninafanya kwa kidole cha Mungu, kwa nguvu za Mungu, kwa Roho wa Mungu, mnataka kunifananisha na hao, basi hao ndio watakao wahukumu. Mpendwa mtazamaji, Yesu alikuwa anajaribu kuweka maneno hapa, mjadala huu, ili kuweza kujibu hizi tuhuma au haya mawazo ya hawa watu. Katika mstari wa 20 anasema, mimi natoa mapepo kwa kidole cha Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo anamtumia Roho Mtakatifu, uweza wa Mungu au chanda cha Mungu. Ukisoma katika Biblia utakuta neno hili chanda cha Mungu au kidole cha Mungu ilitumika kuonyesha ishara na miujiza ambayo Mungu alikuwa anaitenda kwa mkono wake. Yesu anasema mtu mwenye nguvu anapolinda vitu vyake au mali zake, ana silaha zake, vitu vyake viko salama, akiwa na maana kwamba shetani ambaye na mapepo ambayo yameingia ndani ya huyu mtu na kumtesa yanaweka imara kazi zao. Lakini anapokuja mtu mwenye nguvu kuliko yeye, kwa mstari wa 20 hapa anajaribu kuonyesha, mpendwa mtazamaji, anaonyesha hapa kwamba kuna mtu mwenye nguvu, lakini Yesu ni mtu mwenye nguvu kuliko yeye. Kwa Yesu Kristo ana nguvu kuliko adui Ibilisi, ana nguvu kuliko nguvu hizo ambazo zimekuwa zikiwatesa watu. Anasema alikuja mwenye nguvu kuliko yeye, amemshinda, amemnyang'anya silaha zake zote, ameyagawanya mateka yake. Piga picha katika mambo ya kivita ambapo jeshi linapokuwa limeshinda linateka nyara linawateka hata hao askari wa upande mwingine, lakini anapokuja mwenye nguvu, ndio ambacho Yesu anaonyesha hapa, akionyesha kwamba Yesu ni mwenye nguvu zaidi kuliko adui. Lakini Yesu pia anatukumbusha neno ambalo alilisema katika Luka sura ya 10 mstari wa 18 hadi 19. Mpendwa mtazamaji, napenda tusome hapo. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Kwa hiyo Yesu anaonyesha jinsi ambavyo yeye ni mwenye nguvu kuliko adui, lakini pia ametoa mamlaka haya. Anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa hiyo waamini, watu ambao wamemwamini Yesu wamepewa nguvu, wamepewa mamlaka. Hata mahali pengine akasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kwa hiyo ametoa mamlaka ambayo amewapatia waamini. Mpendwa mtazamaji, tunapomwamini Yesu tumepewa mamlaka ya kuweza kukemea nguvu za shetani, ya kuweza kukemea mapepo na kuomba kutoka kwa Mungu, naye Mungu anajibu na kutenda. Haya ndio ambayo Yesu anayaonyesha hapo. Kwa hiyo anawaambia hao watu waliokuwa wananung'unika au wananena au wanajaribu kumshtaki kwamba yeye hatumii nguvu za Beelzebuli, lakini anatumia kidole cha Mungu, anatumia nguvu za Mungu, na hizo nguvu haziko kwa kificho, kwa sababu yeyote yule ambaye anamwamini Yesu anapewa hizo nguvu. Mpendwa mtazamaji, unapompa Yesu moyo wako na maisha yako, tayari unapokea zile nguvu, kwa sababu zipo kwa ajili ya wote waaminio, kama alivyosema katika Marko sura ya 16 mstari kuanzia wa 15, anaeleza pale kwamba wote waaminio, ishara hizi zitafuatana pamoja nao. Kwa hiyo kuna ishara ambazo zinafuatana pamoja na wale ambao wamemwamini Yesu, wanakuwa na nguvu, mkono wa Mungu unakuwa pamoja nao. Na mstari wa 23, mpendwa mtazamaji, amemaliza na maneno yenye nguvu. Anasema, ambaye si pamoja nami yu kinyume nami, na asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Mpendwa mtazamaji, maneno haya yatupe kufikiri kwamba Yesu amekwisha kuonyesha kazi zake. Anachotaka ni kwamba anahitaji tumwamini. Tukimwamini yeye na tukimtii pasipo mashaka, tutaziona nguvu zake. Mpendwa mtazamaji, umesikia mengi kuhusu Yesu. Je, umemruhusu aweze kutawala maisha yako? Ndicho hicho anachokisema. Je, uko upande wake? Kwa upande wake manake kumkubali. Kuna wakati Yesu aliuliza wanafunzi wake, wakati wengine wanaondoka, akauliza, na ninyi mnataka kuondoka? Wakasema, twende kwa nani Bwana? Wewe unayo maneno ya uzima. Mpendwa mtazamaji, umeshasikia habari za Yesu. Wewe ndio umesikia katika nyimbo watu wakiimba, au umeshasoma mahali fulani, au umesikia kama hivyo unavyosikia sasa. Je, umeweza kutega sikio na kusikiliza kwamba hizi habari zinazozijia zinazungumza nini? Yesu anasema kwamba chagua kuwa upande wake, chagua kuwa upande wake ili uweze kuwa pamoja naye. Je, unaamua kuwa pamoja na Yesu? Pokee leo, usiwe kinyume naye, kwa sababu unaweza ukasema mimi siko kinyume na Yesu, lakini ile kutokuamua kumfuata, ile kutokuamua kumpa maisha yako, maanake umechagua kuwa kinyume naye. Kuwa kinyume naye sio lazima useme mimi niko kinyume na wewe Yesu, hapana. Lakini ile kwamba hujampa Yesu maisha yako, kwa sababu alikuja ili uwe na uzima, na njia ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo ni lazima umpe maisha yako. Unapompa utawala wa maisha yako, yeye atakuongoza. Utaweza kufanya mapenzi yake kama utamruhusu aweze kuwa mtawala wako. Kwa ukubali kukusanya pamoja na Yesu, kukusanya pamoja na Yesu. Kama wewe umempa Yesu maisha yako, basi ina maana kwamba utamkiri yeye, na unapomkiri yeye, maana yake ni kwamba watu wengine pia wanasikia habari zake. Kwa hiyo unapomkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako, unapomkiri Yesu Kristo kwamba ni Mwokozi wako, unapomkiri Yesu Kristo kwamba yeye ni mfalme, basi hiyo tangazo, unatangaza habari njema, na hizo habari njema zinafanya na wengine pia waweze kumwamini, maana huko ndiko kunakoitwa kukusanya pamoja naye. Kwa hiyo unakusanya pamoja na Yesu pale unapotangaza habari zake, unapoeneza habari zake, ingekuwa ni katika lugha ya leo ya mitandao ungesema kwamba labda unapo subscribe, unapo like kazi yako, unasema ndio Yesu wewe ni mwana wa Mungu, ndio Yesu wewe ni mfalme, ndio Yesu wewe unaokoa, unabadilisha maisha, ndio Yesu wewe ndiwe njia, kweli na uzima. Tangaza Yesu, mkubali Yesu, zungumza habari za Yesu, nawe utakuwa upande wake, utakuwa unakusanya pamoja naye. Kwa sababu Yesu anasema anao watu wengi sana ambao wanapotea kwa sababu tu hawajamsikia Yesu au hawajafungua mioyo yao kumpa Yesu maisha yao. Ninapomaliza mpendwa mtazamaji, napenda kukupa nafasi. Kama hujawahi kumwambia Yesu ingia moyoni mwangu, ninaomba nikupe nafasi hii. Mwambie Yesu kwamba ninakuruhusu ingia ndani ya moyo wangu, ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Utaomba sala hii pamoja na mimi. Bwana Yesu, nimesikia maneno yako. Ninajua kwamba mimi ni mwenye dhambi.